Akizungumza na walimu wa skuli zilizomo katika wilaya ya Magharibi A, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amesema endapo walimu watawajibika ipasavyo katika kazi zao, wataweza kutoa taaluma itakayofanikisha ufaulu bora wa wanafunzi. Aidha, amewataka walimu kubadilika katika ufundishaji na kuachana na tabia ya mazoea, bali wafuate miongozo ya kazi yao ili kujijengea uwezo wa kujiamini.
Kwa hivyo tunachosisitiza kwamba lazima tufanye kazi kwa uweledi ili kuweza kutoa matokeo yanayohitajika. Hasa hilo ndo la kusisitiza. Baadaye utaratibu utaandaliwa kwa namna ya kuweza kupata maelezo yenu kutokana na ufaulu mdogo wa wanafunzi. Sisi ni walimu na walimu ni taaluma, nasema professional. Hii tunapaswa kuiheshimu.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Mwenyeusi Abdallah Hassan amesisitiza ushirikiano kati ya wazazi na walimu katika kumjenga mtoto na makuzi bora ya kielimu ili kupata matokeo mazuri.
Sema kwamba kazi ya walimu ni kazi nzito. Sisi sote tuko hapa, sote sote, lakini tumepitia kwa walimu. Ni kazi ngumu, na humu kuna wazazi wanaomba skuli ifunguliwe, chuo kifunguliwe, kwa sababu kukaa na watoto kazi.
Wakitoa michango yao, walimu hao wameelezea baadhi ya matatizo yanayochangia kupata matokeo mabaya kwenye mitihani ikiwemo uhaba wa walimu, ambapo mkurugenzi wa idara ya elimu msingi na maandalizi Bibi Safia Rijali amewataka walimu wakuu kufuatilia utendaji wa walimu katika skuli zao.
Na kila darasa lina wanafunzi wasiopungua 100. Ufanisi unakuwa haupo 100 na mwalimu anabakia ile njia ya mbele tu kwenye ubao. Tunapowatoa watoto nje ya madarasa, tunapata nafuu ya mwalimu kuwapitia wanafunzi wale.
Mwalimu anapohamishwa kuwe na timu na ufuatiliaji kwamba skuli fulani amehamishwa mwalimu fulani, basi kuwe na mbadala au mwalimu yule. Hapa kwa kufanya hivi, nina imani elimu bora kwanza itapatikana. Asante sana.
Wewe mwalimu mkuu una tatizo skuli yako, basi tafuta njia za kulitatua. Ile ndio itakufanya uonekane wewe mtendaji, itakufanya uonekane wewe mwalimu mzuri, itakufanya uonekane wewe mfanyakazi mzuri. Lakini kwa sababu nina upungufu wa walimu, nina relax. Si kosa langu, si wizara haileti, si serikali haijaajiri walimu, basi watoto wakipaswa wakifeli. Hujakuwa na sifa ya walimu, hujakuwa na sifa ya uongozi.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.